Naitwa Mnandi Junior, mfalme wa nyika, na leo tupo nyikani kule ambayo tulikopazoea, tumerudishwa nyumbani hapa Mikumi Morogoro. Kwa hiyo tutafanya jambo kubwa sana na tunajisikia faraja sana wana Simba wa Dar es Salaam kukutana na mikoa jirani Tanga, Morogoro pamoja na Dodoma. Tuko nao hapa binafsi. Kwa hiyo leo ni siku kubwa sana ya wana Simba kujumuika pamoja kuelekea siku yetu ya tarehe 3 pale Dar es Salaam Benjamin Mkapa.
Mmeamua kuzindua Morogoro kwa nini?
Ya Simba sio Dar es Salaam, maanake miaka yote huwa tunazindua Simba Day Dar es Salaam, lakini mwaka huu tumeamua kusogea mkoa wa jirani. Tumeanza Morogoro, mwakani utasikia Tanga, mwaka unaofuata utasikia Dodoma na mikoa mingine inayofuata Arusha, Mbeya mpaka Bukoba. Tutafika mpaka Kigoma mwisho wa reli, kwamba Simba kote wapo. Kwa hiyo hatuwezi kila siku tukawa Dar es Salaam tu. Na pia tutaenda mbali zaidi, tutavuka mpaka mipaka ya Tanzania, barani Afrika tutaenda nchi mbalimbali, na pia tutaenda mpaka barani Ulaya. Hii Simba leo ina mashabiki mpaka barani Ulaya. Kwa hiyo kote tutaenda kufungua Simba Day. Ndio tumeanzisha hili jambo na tunaonesha ukubwa wake. Kuna wenzetu wameiga, unajua unapoiga baadaye unaweza ukapata matatizo. Ndio hiki kinachotokea. Misimu kama mitatu minne nyuma walikuwa wanaenda sawa, lakini msimu huu wanaonesha kabisa tushawaacha mbali. Wewe hauwezi kununua nguo ya sikukuu alafu unaivaa siku 10 kabla. Hivi unaniambia siku ya sikukuu ikifika itakuwa nguo ya sikukuu tena hiyo? Si yeye ushaitumia hiyo, sio nguo ya sikukuu. Kwa hiyo utakula ubwabwa tu. Sawa? Kwa hiyo wao wenzetu wameiga, lakini wanaonyesha kwamba sisi tulioanzisha hatujai kuteleza. Tarehe yetu ni tarehe 8. Pamoja wiki yetu inaanza mapema kwenye mwezi wa 8, lakini tarehe yetu rasmi ni tarehe 8 ya kilele. Kwa hiyo tumerudisha nyuma kuja tarehe 3 kwa sababu tarehe 8 kuna ngao ya jamii. Kwa hiyo tumerudisha nyuma. Tuna maana kwamba hatujatoka kwenye reli, tuko mule mule, lakini wao hawana tarehe maalum. Hii ndio siku yetu ya kuzaliwa, tarehe 8 mwezi wa 8 1936. Yaani tumeendana na tarehe yetu ya kuzaliwa. Kwamba hii happy birthday yetu, sikukuu ya Simba. Sasa sikukuu yako rafiki yangu unavaa shuka. Vaa nguo iliyokuwa mpya iliyopendeza ili ufurahie sikukuu yako. Sasa wewe sikukuu rafiki yangu nguo unaenda kuvaa kwenye shughuli ya jirani. Wapi na wapi? Happy birthday unaenda kufanyia kwa jirani? Fanyia nyumbani, uheshimishe familia pale, wazazi, wadogo zako, kaka zako, mjomba, shangazi, ndugu na jamii kwa ujumla. Unaenda kufanyia nchi ya watu huko. Kwani mimi nawaambiaga kila siku hao watu hawajui. Ah, jamaa watumwa na tumeonesha utumwa wao. Sawa, mitumba yao wameenda kuivalia kule. Maana nguo mpya wao hawana, ile mitumba. Lakini kwako wewe inakuwa mpya. Wameivalia kule na mingine ishapata injury tayari. Yaani mtumba unaovaa na kuchanika. Si unajua ushachoka, ushapigwa sana na jua, mzungu kashavaa huko na muhindi, kauchoka na tuletea sisi. Kwa hiyo wameenda kuivalia South Africa, wameona aibu kuvalia hapa. Lakini sisi tunavaa nguo mpya pale Benjamin Mkapa. Na leo kama unavyoona Morogoro, kunapendeza. Kuna nuru kubwa. Tunakula leo biriani ya Morogoro hapa.
Sawa, tukiacha Simba Day, mna mechi na watani wenu wa jadi tarehe 8 hiyo ambayo mnasema kwamba kama imekimbiwa hivi.
Ya imekimbiwa, sisi tunakimbia au wao wanatukimbia sisi? Wanatukimbia.
Yaani tarehe 8 ilikuwa ifanyike Simba Day, lakini kutakuwa na mechi ya Ngao ya Jamii, ndio unaizungumzia.
Ya. Ngao ya jamii. Ya mimi naizungumza vizuri kwa marefu na mapana, lakini kilio changu muda mrefu tu nikipiga na media nyingi huwa nazungumza TFF. Hao jamaa wanaomba kila siku, usiku na mchana. Washajua kuna hali kubwa sana mbaya. Unajua bahari ikishachafuka kuna yale mawimbi mazito yanaweza akakuchukua kaenda kukubwaga mbali mno. Kwa hiyo washaona hicho kitu kinawajia, ishara ya hatari wameiona. Kwa hiyo wameomba mechi ngao ya jamii mechi iwe moja. Msimu uliopita tulianza kwa mechi ni mbili, lakini wamekataa msimu huu baada ya kuona Simba maduka hakuna. Sasa watamnunua nani? Maana sasa ukitaka kununua unajinunua mwenyewe engineer au mnunue Halibu. Sawa, lakini Simba anunuliki. Hasa kama Simba anunuliki hiyo si ni hatari. Kwa hiyo ndio kinachoenda kutokea msimu huu pale tarehe 8. Kwa hiyo niwaambie tu mapema, hatuhitaji sisi kupoteza viingilio vyetu. Iliniuma sana ile mechi ambayo ilirudishwa nyuma. Mechi imeongezwa mbele masaa. Wao wakakataa wakasukuma gari wakaondoka. Mtu umelipa kiingilio, unaweza kusukuma gari iondoke? Wewe umefuata burudani. Acha timu yako ipambane tucheze mpira, unaondoka. Kisa wao shabeti nje ya uwanja. So unajua ukitegesha alamu saa 12 alafu unataka uamke saa 10, ili haiwezi kukuamsha tena saa 10. Itaamsha muda ule saa 12. Sasa wakaona sio kweli. Sasa tuwezi kuseti alamu muda huu ikafanya kazi. Wakaamua kutoka miti. Sasa mapema tu wakacheza tena JKU Zanzibar. Sio sisi. Sisi tuletee timu kutoka Ulaya au kutoka bara la Afrika, tuletee kule National Real Pyramid, kwa sababu hatuwezi kucheza nao. Wenzao vibonde wengine wote washacheza nao wanapiga hapa. Sawa eh? Hawa Pyramid sisi tunaomba sana tukutane nao, wanaonea sana ndugu zetu. Wakija mara Azamu, mara Biashara, mara Namungo, mara Young African au maarufu Bwaga Bwaga FC. Sisi hatujai kukutana nao, nao wamepiga nje ndani hao. Tunawataka sisi hao. Watuletee kama vitu tupige nao ngao ya jamii. Yeah.
Ngoja upepo kidogo kupitia. Lakini swali langu lingine ni kuhusiana na wamechukua baadhi ya wachezaji wenu ambao wengine wameshaanza kuonesha makali, akina Jean Baleke, akina Chama. Hilo kwenu linaonaje mkielekea katika siku hiyo ya siku ya kufungua msimu?
Mimi nimefurahiwa sana kuwachukua watu. Kuna watu walikuwa wamejisahau. 2013 Simba tulikuwa na mchezaji Muhimu sana akiwepo Mikonomia, Aish nani Juma Kaseja alienda kwao. Emmanuel Okwi yuko kwenye ubora akaondoka Simba akaenda huko nje akarudi akaenda kwao. Sawa? Kuna mtu Hamisi Tambwe akatoka kwetu akaenda kwao. Wote walikuwa ma ex wetu hao. Sawa? Sisi tulikuwa na underground tu.
Na ex wenu
Wote ma ex wetu. Lakini tuliwapiga goli 3-1 kwenye Mtani Jembe kama unakumbuka. Sisi tuna watoto tu kina Ndemla, kina Mkude bado ndio wamepandishwa bado damu changa. Kina William Julian Galas. Sawa, mkubwa nadhani walikuwa nani mkubwa hapa? Nimetaka nimsahau kidogo. Huyo ndio kidogo alikuwa mkubwa mkubwa naye ni Mzanzibari. Huyo ndio kidogo alikuwa na afadhali, nimesahau kidogo jina. Huyo ndio alikuwa na afadhali. Tunawapiga pale 3-1. Na goli moja kafunga ex wetu Emmanuel Leonard Okwi ndio katufunga. Lakini baada ya hapo tukakutana tena Mtani Jembe tukapiga 2-0. Wakavunja timu. Sio, umeelewa? Sasa msimu huu wamejisahau, wanapanga tena kikosi. Tunawabutua mbele ma ex wetu wengine. Wana ma ex wetu unajua wangapi?
wangapi?
Wako kama wanne kwa haraka haraka. Zetu ma ex wetu ni Jean Baleke na kaonyesha pale juzi amefunga. Ameingia kipindi cha pili, amepata on target mbili, moja kambani, moja kipa amecheza. Lakini ex wetu mwingine Jonas Mkude. Ex wetu mwingine mkubwa sana ambaye tumekaa naye kwa muda mrefu kuliko ma ex wetu wengine hao wa kigeni hao. Maana Mkude ndo tumekaa naye miaka mingi, lakini kuna ex wetu mwingine tumekaa naye miaka 5. Clatous Chota Chama. Sawa, mfalme wa pale Lusaka. Saizi wamemchukua wao, wamekula keki, wamemla kabla hajacheza ligi. Lakini alikuwa anazurura pale South Africa juzi wakati anacheza na Wolfsburg. Au huyo ni ex wetu. Kwa hiyo wana ma ex wetu watatu, mwingine kashaondoka ex wetu, wamemwacha. Augustine Okra, yule alikuwa ex wetu akiwa wamemwacha. Angekuwepo angekuwa wanne. Saizi ex wetu tupo hao. Kwa hiyo binafsi hao waanze watambe kwamba hao na hao watu, lakini uhakikishie tarehe 8 au ma ex wetu hao tutusumbua. Tunawajua vizuri. Wewe mwanamke wako utashindwa kumjua tabia zake? Au mwanao utashindwa kumjua tabia zake? Kwa hiyo hao sisi tunaenda kuwanyoosha vizuri tu. Au tumewakosa sana goli 8. Mimi nakwambia.
Wanasema washaanza kuonesha makali wakina Jean Baleke,
Jean Baleke sio kuonyesha makali. Jean Baleke ni mtu ambaye analijua goli. Hapa katikati wakati yuko Simba, mechi za mwisho mwisho kabla kupewa senki kuondoka, alikuwa goli alioni kwenye nafasi 9 anafunga moja, kwa sababu kwamba ndugu zetu huwa wanapenda kuwapiga mbigili wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi tulivyoona upepo umekata tukaona huyu hatutusaidia tena. Tukaamua kumpa thank you na kuondoka. Lakini sio kwamba alikuwa mbaya. Umeona pale ameamua kuonyesha kitu pale. Pale hakuna mbigili pale. Umemuona, lakini akija hapa wewe utashindwa kumuona tena. Kwa sababu Baleke kaondoka, bado kuna watu wa Simba pia walikuwa wanamhitaji. Na mimi nilikuwa miongoni mwao, nilikuwa namhitaji Baleke kuendelea kubaki Simba. Huwezi kumuondoa mchezaji ana magoli 8 mzunguko wa kwanza hujaishi. Ile ilikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida. Ila huwezi jua ndani viongozi kuna nini wale wamekiona. Sababu wametuletea Jobe na Kobla. Kobla ameonekana amekliki, ni mchezaji, lakini Jobe ni mchezaji ambaye anaonekana huyu muuza mboga. Walimchukua kule alikuwa anauza mboga. Na kwa bahati nzuri kaondoka. Huyu na Sawadogo hakuna tofauti. Pamoja kidogo yeye kaonesha onesha kafunga hata mechi ya kimataifa FA na ligi kafunga. Lakini bado uwezo wake sio kucheza Simba. Huyu wa kucheza Njombe mji huko, Kitayosa, ndio kwa kucheza yeye, sio Simba. Simba ni brand kubwa. Umeona wale wasajiliwa msimu huu? Hawa wote ndio wanastahili kucheza Simba na utawaona pale tarehe 3. Hawa ndio wachezaji wa kucheza klabu ya Simba. Sio unaenda kutokotea ukotea watu unatuletea Simba, ni kutukosea. Hawa wanataka kwenda gereji huko. Wanaona gari moja tayari ishapata injury huko. Yaani gari imecheza dakika 10 tu. Yaani imetembea dakika 10 kutoka hapa hata gari yako haijafika. Tayari fundi anamwaga oili. Yaani inavuja. Sasa gari hiyo. Gari zote mbovu zile.
lakini mnajutia kuwaacha baadhi ya wachezaji wenu.
Hapana, hatujutii kwa sababu Simba tulikuwa nao kwa miaka mingi. Kuna kitu tulikuwa tunakiangalia. Kila siku tunaishia robo finali kimataifa. Kila siku robo finali. Mbona tunaishia robo finali ndio tuone tunaenda kuchukua ubingwa? Tunakosea wapi? Tumegundua wapi tunakosea? Ndio maana tumeamua kuondoa wote wa muda mrefu. Tumeamua kuleta underground. Tuna maana hawa tunawaleta watoto. Hawa sisi watatupeleka tunapopahitaji. Naamini msimu unaokuja huu Simba tunaenda kuchukua kile kikombe cha shirikisho. Si ndio tupo huku? Kile kikombe tunakwenda kukichukua tunakirudisha. Sababu huku Zamalek tunayo. Huyu sisi tuchai kumtoa kwenye mashindano akiwa na kombe la klabu bingwa. Tunamhakikishia tunaenda kumtoa tena msimu huu akiwa na kombe la shirikisho. Hatujabahatisha. Mwaka 2003 tunamuonyesha tena yeye 2024 tunamuondoa tena kwenye mashindano. Simba Sports Club.
Malizia chochote, tamba kwa vyovyote, huu ndio wakati wako. Mimi nimeshamaliza.
Ya mimi kutamba kwangu niseme tu, utawala huu wa msimu huu ni wa Simba Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakuna mtu mwingine yoyote wa kutamba. Mnyama akiunguruma, binadamu hata kama anataka alikuwa nje anakimbilia ndani kwake kujifungia mapema tu. Yaani sauti yake ni kubwa kuliko umri wake. Kwa hiyo naamini Simba sasa anaenda kufanya kazi yake, anatoa makucha yake. Ndio maana tumesema ubaya ubwela. Kwa mimi ni Mzalamo, udugu umala, ubaya ubwela, lakini kauli yetu mbiu ni Magoma Day. Sawa? Magoma Day, ubaya ubwela. Sawa?
Kauli yenu mbiu ni
Kauli yetu mbiu. Sawa, Magoma Day, udugu umala, ubaya ubwela. Sababu tumeongezewa kitu. Magoma kaenda kuibua kitu, kapiga goma moja tu, ulimwengu wote umetikisika. Yeye akipiga hiyo migoma mingine, si dunia nzima yote itakuwa inaamka. Sasa hii ni hatari.
Magoma kaingiaje tena?
Magoma sikaenda kuvumua jambo. Watu saizi wanatafutana, hawalali ujue. Wana wiki kila siku akilala akiamka anamuoza Magoma. Kila akilala akiamka goma linalia chumbani kwako. Wewe utalala wewe? Muziki upigwe nje hapo unalala.
Huwezi kulala. Kwa hiyo magoma saizi yanaendelea kuamsha. Na sisi tunamwambia aongeze lile goma la pili apige. Ili mradi siku ile tuwapige goli 12. Yaani kama wamepigwa dawa vile baharini, unajua kuna dawa samaki wakipigwaga ile wanatoka chini wanaibuka juu. Ndio kinachotokea, magoma kashawaondoa kwenye reli. Sasa sisi tunataka tukawamalizie. Wolfsburg wamegusa. Au wanakuja si nani nao watagusa. Alafu huyo nani Kaizer Chiefs atagusa. Sisi tunaenda kumalizia kabisa tarehe 8. Naamini tarehe 8 tunaenda kufagia ule uwanja. Tunabaki sisi tu. Hakuna tena kusifiwa hicho kitimu hicho. Maana hicho kitimu kinasifiwa sana. Sasa unasifiwa unaenda kuanzia hatua ya mchujo. Kweli? Timu kubwa Tanzania, timu kubwa barani Afrika. Unaanzia hatua chekechea. Si umezalilishwa? Kwa hiyo maana sasa utimu kubwa wao hakuna. Sasa tunaenda kunyoosha kabisa kuwasafisha. Tunakaa wenyewe pale juu. Tunazoea kukaa juu. Wewe hujazoea kukaa kwenye AC, lazima utapata degedege. Wenyewe tuliozoea AC tunarudi msimu ujao.